Habari zilizotufikia kwenye chumba chetu cha habari hii leo Aprili 2, 2024 zinaeleza kuwa Sunna Sepetu ambaye ni Mtanzania mwenye umri wa miaka 37 mwenye maskani yake nchini Marekani amekutwa na hatia katika kesi iliyokuwa inamkabili ya utakatishaji wa fedha nchini humo pamoja na mshtakiwa mwenzake Nafise Quaye ambaye ni Mnigeria mwenye umri wa miaka 47 ambaye naye anaishi huko nchini Marekani. Hatua hiyo imefikiwa baada ya kesi hiyo kuendeshwa kwa siku 8 mahakamani ambapo kila mmoja anakabiliwa na kifungo cha miaka 20 jela. Sunna Sepetu ni dada wa Wema Sepetu ambaye ni Miss Tanzania wa mwaka 2006. Aidha, inaelezwa kuwa wawili hao walipokea kwa nyakati tofauti mamilioni ya dola za Kimarekani kupitia mtandao ambazo zilitolewa kwa ajili ya makundi ya watu wasiojiweza nchini humo. Imeelezwa kati ya mwaka 2013 na 2019 Sunna Sepetu na mwenzake walituhumiwa kujitwalia wastani wa dola za Kimarekani milioni 3.2 zilizokuwa zinakwenda kwa makundi ya watu wasiojiweza huko Texas nchini Marekani. Inasemekana kwamba pesa hizo zilihamishwa kupitia akaunti za benki tofauti kwa kutumia majina tofauti. Pesa hizo walikuwa wakizihamisha kwa msaada wa mtu mwingine ambaye hakutajwa, lakini naye ni kutoka Afrika. Uchunguzi wa kesi hiyo ulifanywa na kikosi cha uchunguzi cha Homeland Security ambacho ni sehemu ya kitengo cha uchunguzi wa makosa kama hayo cha nchini Marekani. Kwa update zaidi mtazamaji kuhusiana na tukio hili, nikusihi sana kuendelea kutufuatilia zaidi kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Jina langu ni Anna Mbawala.
Ni msimu mpya na Betway amefanya usajili wa kibabe katika kikosi chake.
Eneo la ushambuliaji mabao yatapatikana na cash out pamoja na swipe bet.
Wapo Kitonga Friday Picks, wapo katika eneo la kiungo. Usisahau kubusi mkeka wako Win Boost.
Ulinzi katika beti yako unapatikana na Betway Odds Boost pamoja na jackpot mserereko ya kila siku.
Unapata zaidi na Betway, na hii ni bab kubwa.
Hakuna shaka juu ya hilo.